Anasingizia mkavu, hafanyi hata utafiti amjue mtu vizuri anayetaka kumsema. Juzi juzi nikasikia tumechoma magari ya Esther ya mbunge wa Iramba. Magari yake yanaitwa Esther, ameaita Esther jina la mke wangu, mke wake. Mke wangu mimi haitwi Esther, anaitwa Neema, na leo nilikuwa naye hapa, yuko wapi? Neema yule pale. Anaitwa Neema. Mke wangu haitwi Esther, anaitwa Neema. Anasema basi kama sio la mke wake litakuwa la mama yake. Mama yangu binti wa Kiislamu anaitwa Asha Ramadhani Omari. Hamjui, yuko hapa. Kabadilika lini kawa Esther? Mimi nimezaliwa jamii ya kifugaji. Ninyi wa Singida mnanijua. Nimezaliwa jamii ya kifugaji. Jamii ya kifugaji huruhusiwi kufanya biashara hata ya miwa. Sijawahi kufanya biashara mimi. Hata ya miwa tulikuwa haturuhusiwi. Nimeingia huku serikalini, kazi kubwa ninayofanya kwenye watoto wa mzee tuko takriban 16. Mimi ndio form 6 pekee. Mimi ndio chuo pekee. Mimi ndio nikaingia na niko na kundi la watoto zaidi ya 600. Mimi uwekezaji niliofanya ni wa kusomesha watoto. Nimeshazidi 500 watoto ninaosomesha. Sina biashara hata ya Noa. Mimi sina biashara hata ya Noa. Nimewekeza kwenye huduma ya watu. Na ninyi mnajua. Mimi mnajua mimi nimewekeza na nimekuwa na akili hiyo kwamba kama nilikuwa nalalia ngozi, nimetoka nina godoro. Kama nilikuwa nalala kwenye nyumba inavuja maji yanadondokea kwenye masikio, nikishakuwa na nyumba moja si inatosha? Kwani makaburi utajengewa mangapi? Hawa wako bize kila siku, we magari magari. Na Watanzania wakishaambiwa hili ni hili, hili ni hili, mnahama na kwenye undugu tuliokuwa nao. Mengine fanyeni utafiti mwenyewe, fanyeni utafiti wenyewe. Moja ninalowaambia vijana wa Kitanzania, Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania, na Tanzania hii si mali ya mtu mmoja, ni mali ya Watanzania. Ilindeni. Haumkomoi mtu kwa kuiwasha moto Tanzania, ni wewe mwenyewe, ni nchi yako.